Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu ili kujuzana na kufahamishana na kuilmishana katika masala mazima ya kiilmu. Na leo tunaendelea na darsa yetu maalum kabisa ili kufahamu mambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wasemi ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Abdul Ghina An-Nabalusi. Bwana mkubwa huyu anasema kun ala sidqi muqiman wal adab walzamil ilma bifahamin wa talab wattaqillaha biqalbin khashi'in wajtanib dhulmata anwa'i sabab. Bwana mkubwa huyu anasema kun ala sidqi muqiman wal adab, anasema bwana mkubwa huyu jilazimishe sana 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 kuwa ni mtu ambaye kwanza uliye mkweli, kuwa mkweli sana katika hali aina moja au nyingine, lakini kadhalika ujilazimishe sana kuwa ni mtu mwenye msimamo unaokwenda sambamba na taaluma, lakini na uwe na adabu pia katika hali ya aina kadhaa. Lakini kadhalika akasema walzamil ilma, na ujilazimishe sana kuwa ni mtu mwenye ilmu, yani ujilazimishe kusoma bifahamin, lakini kwa ufahamu ambao uliokuwa mzuri kabisa, wa talab, na kuitafuta ilmu mara kwa mara. Tunakwenda vizuri hapo? Yani jilazimishe kusoma, na katika kusoma kwenyewe usisome ili mradi unajua kutamka maneno. Soma kwa ufahamu uliokuwa bora na utafute mazidi ya ufahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema wattaqillaha biqalbin khashi'in wajtanib, na umwogope Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo unayoyasoma kwa moyo wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na uepuke sana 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 dhulmata anwa'i sababi, dhulma za zote kutokana na sababu za aina mbalimbali. Ukimrushia mtu ushirikina ikiwa haujasihi, hiyo ni dhulma, epukana nayo sana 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 katika hali za aina kadha. Wasia kutoka kwa bwana mkubwa Abdul Ghina An-Nabalusi, wasia safi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tutakwenda kutazama afdalul ulum, kwa maana ilmu iliyokuwa bora kabisa katika dunia na ulimwengu huu kwa mujibu wa wanavyoni namna wanavyoeleza. Tunakwenda vizuri hapa. Wanasema wanavyoni, afdalul ulumi, elimu zilizokuwa bora kabisa. Alulum hii ni jamu taksiri, sawa? Yani ilmu zilizokuwa bora, ma yattasilu bihadhihi almarifati billahi alaliyi alazim, ni zile ilmu ambazo zinaungana na maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndizo ilmu zilizo bora. Kwa mfano sisi hapa tunasoma ilmu alfizia alquran, ilmu ya maarifa ya sayansi ya Quran. Hiyo ni ilmu ambayo inawafanya watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda vizuri hapo. Lakini kadhalika wa awwaluha, na ilmu ya kwanza miongoni mwa hizo ilmu za kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Hapa naomba muwe makini kidogo. Ilmu tauhid ni ilmu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Ukisikia kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake Mwenyezi Mungu la yanqasimu ila al-aqsam, hagawanywi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo hagawanywi Mwenyezi Mungu katika nafsi tatu. Kuna baadhi ya watu wamemgawanya Mwenyezi au wameigawanya tauhidi katika sehemu ngapi? Tatu. Wakasema sehemu ya kwanza ni tauhidul ilahia, sehemu ya pili tauhidur rububia, na sehemu ya tatu wakasema tauhidul asma'i wa as-sifat. Wakasema tauhidi zimegawanywa katika sehemu tatu, kuna tauhidul ilahia, tauhidul rububia, tauhidul asma'i wa sifat. Mungu hagawanywi hivyo ndugu zanguni, hagawanywi kabisa. Ukigawanya hizi tauhidi tatu, maana yake ni kama vile Wakristo tu, hamna tofauti yoyote. Ni sawa na kusema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa kuna tofauti gani baina ya hawa na? Kwa hiyo ukiona mtu ana promo tauhidi tatu, maana yake ana promo utatu mtakatifu. Maana yake ni Ukristo uliingizwa wapi? Misikitini. Ndiyo maana yake katika mazingira kama haya. Na Mwenyezi Mungu anasema wamekufuru wale ambao wanaosema inna Allaha thalithu thalatha, kwamba Mwenyezi Mungu amegawanywa katika sehemu tatu. Hao ni makafiri, wamekufuru katika hali za namna hiyo. Wakati wewe unapiga kelele kuwaambia watu ni washirikina, wakati huo huo una promo kufanyaje? Kugawanya tauhidi katika sehemu zile tatu. Maana yake wewe una promo utatu mtakatifu. Kwa kuwa una promo utatu mtakatifu, wewe na Mkristo wale wale tu, ndo maana yake. Na wewe ni kafiri kwa mujibu wa maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umirtu an uqatila nasa, nimeamrishwa mimi Bwana Mtume Muhammad nipambane na watu mpaka waseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Hatujaona rububia, hatujaona ilahia, hatujaona alasmau wa sifat. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ilmu tauhidi, tauhidi ni moja tu. Zikishakuwa mbili zinakuwa tauhidani, zikiwa tatu inakuwa tauhidatu, sio tauhidi tena. Maana yake tauhidi inatokana na neno wahada yuwahidu tauhida. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo ukisikia wahada, amekuwa mmoja wa pekee ambaye hagawanyiki katika nafsi kadha wa kadha, kama jinsi ambavyo wanavyosema watu wengine. Kwa hiyo ukisikia tauhidat, maana yake ni kuanzia tauhidi tatu hizo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima tusome tauhidi ni moja, ndiyo aliofundisha Bwana Mtume Muhammadin. Mpaka anakufa Bwana Mtume hakutugawanyia tauhidi, mpaka wamekufa masahaba hawajagawanya tauhidi. Kwa hiyo tuwe makini na Ukristo unaoingizwa misikitini katika hali za namna. Ukiona tu mtu ana promo tauhidi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ndiyo maana yake. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo tuwe makini katika kusoma. Tunakwenda vizuri eh? Lakini jambo la kwanza au ilmu ya mwanzo kabisa ni ilmu tauhid, ni ilmu ya kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala awe pekee kabisa katika hali za aina kadha. Ukiona mtu ana promo tauhidi tatu, umesema nani huyo? Ndio. Lakini wa baadahu, na baada ya ilmu tauhid, ilmu inayofuata soma sairul ulumi sharia, ni wewe kusoma ilmu zote zinazoambatana na sheria ya dini ya Kiislamu. Tunakwenda vizuri eh? Hapa ndo naomba muwe makini sana. Lakini pamoja na hivyo, la yastati'u almutaallimu walalimu, hawezi siku zote anayejifunza, kwa maana mwanafunzi au mwalimu anayetoa darsa akafundisha, hawezi nini? Fahma hadhihi alfunun, kufahamu fani ya tauhidi. Hawezi mwalimu au mwanafunzi anayesoma kufahamu fani ya sharia kwa namna zake, illa biulumi larabia, isipokuwa lazima awe anajua fasaha lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ili uwe mwanasheria lazima ujue fasaha lugha ya Kiarabu. Ili ujue tauhidi vizuri lazima ujue fasaha lugha ya Kiarabu. Na katika hali ya namna hiyo, ukiwa wewe ndio unayesoma au unayesomesha, huwezi kufahamu hayo kwa ufasaha. Lazima lugha ya Kiarabu iwe nzuri. Tena imetumika illa biulumi, isipokuwa kwa ilmu nyingi zinazoizunguka hii lugha ya Kiarabu, hapo ndipo patakwenda katika hali ya aina bora kabisa. Kwa hiyo ukimwona mtu anafasiri fasiri vitu lugha yenyewe ya ugoko haieleweki, achana nayo, yatakupotezea muda bure katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri eh? Faulumu lisan, ilmu ya lugha, lugha hii ya Kiarabu, yani ulumu zile zilizoambatana na kuitengeneza lugha ya Kiarabu, hiya alatul bayan, ndiyo chombo maalum chenye uwezo wa kuweza kubainisha haki katika maneno ya lugha ya Kiarabu. Tunakwenda vizuri hapo? Kwa hiyo kuropoka katika lugha ya Kiarabu ni hatari, unaweza ukafanya vitu vya ovyo ovyo, vitu vya ajabu ajabu. Kuna kanuni katika sheria inasema, almusilu ila alwajibi fahuwa wajibun. Basi jambo lolote ambalo linalompelekea mtu akaufikia ule wajibu na kuutekeleza, basi ili linalomfanya afikie katika ule wajibu nalo linakuwa ni wajibu. Tunakwenda vizuri eh? Kwa mfano, ili uweze kuitambua sheria lazima uwe una ilmu hizi za lugha. Maana yake sasa, kwa kuwa huwezi kutafsiri sheria bila kuwa na ilmu zilizoizunguka lugha, kwa hali hiyo hii ilmu ya lugha ni wajibu we kuijua, kwa sababu inakwenda kutekeleza wajibu. Tunakwenda vizuri eh? Ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lidha, kwa hali hiyo sasa, kanatil ulumu larabia, imekuwa ilmu ya yani ilmu hizi za zilizozunguka lugha ya Kiarabu, miftahan lilulumi shar'iyya, ndio ufunguo katika ilmu ya sheria. Ili utafsiri lazima uwe unajua lugha ya Kiarabu, ndio ambaye itakupelekea wewe kutafsiri sheria kwa ufasaha mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wanavyoni wamesema hivyo. Kwa hali hiyo basi wakasema fasarat min hadha albabi uluman diniya. Kwa hali hiyo kujifunza lugha fasaha ya Kiarabu na kanuni zake na asalib zake, misingi yake, ni moja katika ilmu ya dini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni moja katika ilmu ya nini? Ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Al-akhdhu biha wajib, na kuchukua ilmu ya lugha kwa kiwango kikubwa ni wajibu. Kwa nini? Wajaba alulama, wamewajibisha wanavyoni kabla shuru'i fi fahmi alahkami, kabla ya mtu kuanza katika kuifahamu hukumu ya sheria, wa maarifa anasema wa maarifati alhalali walharam, na kabla ya kuanza kujua halali ni ipi, haram ni ipi, lazima uwe na kiwango cha kutosha cha elimu zilizoizunguka lugha ya Kiarabu. Unajua kuna Kiarabu na kuna ilmu ya, tunakwenda vizuri. Kiarabu mtu yote anaweza kuongea maadamu amekaa Arabuni au amekaa na wanaojua Kiarabu, anaweza kuongea mtu yoyote. Lakini ilmu zilizozunguka lugha ya Kiarabu lazima uzisome hizo, lazima ukae darasani na upoteze miaka ya kutosha tu ndio unaweza kuzijua hizo fani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kujua tu ra'sun kichwa, ainun jicho, mambo mepesi, mtu yote anaweza kujua. Lakini ilmu ambazo zilizozunguka kwamba hii ainun ili iwe ni jicho, ujue hapa ilipokaa ainun ina maana ya jicho, na hapa ilipokaa ina maana ya chemchemu. Ainu hiyo hiyo ainun hapa ilipokaa ina maana ya mpenzi, ainun hapa ilipokaa ina maana ya mfalme. Lazima kwanza uwe sa umepita katika zile nini fani za lugha ya Kiarabu. Sio Kiarabu, Kiarabu ainun ni jicho, habari imeishia hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wao wamesoma Kiarabu, akiona ainun anajua ni jicho. Kumbe sasa ukisoma fununi kwa maana ulumul arabia, ile ilmu ya lugha ya Kiarabu, unajua ainun ina maana zaidi ya moja. Ainun jicho, ainun chemchem, ainun mpenzi, basi unajua kutokana na nini? Na mabadiliko ya sentesi na mahala ilipokaa na siyaqul kalam, pia siyaqi ya maneno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa ni vyema kabla mtu hajaanza kutafsiri sheria na akaleta hukumu zake za ugoko, basi lazima kwanza awe anajua Kiarabu kwa ufasaha Wake. Wandhur ila ulamai lumma, tunakwambia najitahidi sana ewe ndugu yangu kutazama kwa jicho linaloona kwa wanavyoni wa umma. Fa innaka tajid aluluma allisania, bila shaka utakuta lugha au ilmu za lugha utakuta zimelala kwa hawa wanavyoni wa umma, na hasa wanakuwa fi muqaddamati alulumi shar'iyya, utaona lugha inatangulia kwao kabla ya ilmu ya sharia. Tunakwenda sawa? Ukimwona mtu anatanguliza sheria kabla ya lugha, basi huyo mrehemu na usimfate, kwa sababu huyo atapotea mwenyewe, atapoteza na watu wengine. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo inachotakiwa ni kujua lugha, alafu ndio utafsiri sheria. Sio unatafsiri sheria na lugha yenyewe hujui. Hii ni hatari katika hali za aina kadha. Tunakwenda vizuri eh? Lianna ilma lisani, wanavyoni wanasema kwa sababu ilmu ya lugha miftahul ahkami, ndio ufunguo wa hukumu. Ili uhukumu lazima ujue hayo maneno unayoyahukumu yamekaa wapi na yamekaa kwa maana gani na yamekaa kwa utaratibu gani, ndipo sasa utapata hukumu. Nafikiri kuna mtu mmoja aliwahi kusoma katika fiqhi, nafikiri ilikuwa ni Muqaddamatul Hadharamia. Katika ile fiqhi aliposoma, wakatika somo lile la adafnu, kuzika, ikafikia mahala akaona sehemu imeandikwa alibna. Libna ikiwa na maana ya kokoto au tofali, kwa maana alichukuliwe kokoto achegemezewe vizuri yule maiti akae vizuri katika mwana wa ndani, azikwe vizuri. Yeye sasa tafsiri yake ikaenda libna, akatazama labanu aita kwa maziwa. Kwa hiyo watu wanazika sasa, yeye akaita leteni maziwa. Maziwa tena? Naam, kunaona hapa mahala pameandikwa libna, maziwa labanu libna, inafanana haya maneno, maziwa tu yaletwe. Yakaletwa maziwa lita 5, mtu akazikwa na maziwa. Kwa nini? Kwa kutofahamu lugha ya Kiarabu. Hii ni hatari sana. Sasa kuna watu anaweza akachukua maneno akahangaika kuyatolea hukumu, kumbe maskini kilichomchenga ni kitu kidogo sana. Kitu gani? Ni kutojua iddatu maani, maana zingine ambazo zinazokuja katika neno hilo kutokana na sehemu zilipokaa sentensi hizo. Yeye akahangaika kutoa povu kwa sababu ya jambo dogo tu. Kwa hiyo ndio maana na nyinyi wanafunzi wangu msiwe hivyo, insha Allah biidhnillah. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ilmu ya lugha ndiyo ufunguo wa hukumu. Waqra anil imami al-azam Abi Hanifa wa Shafi'i wa Malik wa Ahmad, na umsome sana Imamu al-Azam, imamu mkuu ambaye ni Abu Hanifa, msome al-Imamu Shafi'i, msome al-Imamu Maliki, msome Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wasome hawa mabwana wakubwa, wao walikuwaje? Ili twende sawasawa, lazima tupite zile njia walizopita mabwana wakubwa hawa. Ukiona wewe unakusanya kusanya vitu tu vya ovyo ovyo, hatari hiyo. Tena kwa kujipa wanachuoni wa Google ni shida hiyo, shida kabisa. Kwa hiyo ukiwasoma hawa mabwana wakubwa, tara ilma lisani qabla tadabburi alquran wa istikhraji alahkam, utaona kwao hawa mabwana wakubwa wana nini? Tara ilma lisan, utaona kwanza wana ilmu ya lugha. Tena wakati huo utaona kabla tadabburi alquran, kabla hawajaanza kuitafsiri Quran, wanaanza kuyapitisha yale maneno katika ulumu za lugha. Tunakwenda sawa hapo? Lakini wastikhraji alahkam, na kabla hawajaanza kutoa hukumu, kwanza wanayapitisha yale maneno katika taratibu za kilugha. Si unanielewa vizuri? Sisi tunakaa hapa kwenye maneno ya kilugha mwanzo ili kutoa ilmu. Jamani, kuna watu wapiga kelele tu, na kelele wanazopiga hawajui lugha ya Kiarabu. Mtu anaelewa neno kwa maana moja, neno lina maana zaidi ya 30, yeye analielewa kwa maana moja, alafu anaparamisha mishipa ya shingo. Haitakiwi hiyo. Yaani wewe hata ukiwa mshabiki wa namna gani, ifike wakati bwa akili kukae sawa, basi uone kabisa kwamba hapa hapana, kama ndo hivi mambo hayawezi kwenda katika utaratibu. Alimfurahisha mtu mmoja katika darsa yetu iliyopita, yeye amenipigia simu akanambia, shekhe, nashukuru sana, katika watu ambao wameelewa mimi nimeelewa. Mimi nilikuwa mbishi kweli kuelewa, Lakini sasa naanza kuelewa kumbe kuna sehemu tunapigwa. Ni kweli kabisa uchambuzi uliotoa katika neno lile la abdu, nimeelewa kama kweli kabisa kwamba panalazimishwa tu pale mahala abdu, mja panalazimishwa, lakini mpaka sasa mambo yashakaa sawa. Mimi binafsi nimeelewa, nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo watu wanasoma, wana akili timamu jamani. Yaani unaaminishwa watu kwa aya nyingi sana, hadithi nyingi na maneno mengi sana ya kugugu. Yale maneno yana shida. Shida uelewa na ufahamu ndio tatizo linalokuja hapo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri. Kwa hiyo maimamu hawa wanne walikuwa ni watu ambao hawaanzi kutafsiri Qur'ani mpaka wapitishe yale maneno katika taratibu za kilugha, na hawatoi hukumu mpaka wapitishe yale maneno katika taratibu za kilugha. Takuja kuyaonyesha baadhi ya maneno ambapo waliyafanyia yani taratibu za kilugha, alafu baadaye wakatoa hukumu. Akasema wataalamu wa sheria wanasema, waman lam yakun ala hadha almanwal, na yoyote yule ambaye hayumo katika kufata utaratibu huu wa kuwa na ilmu zinazozunguka lugha ya Kiarabu, wewe haumo katika watu wenye utaratibu wa hali ya namna hii, faqad dhalla sabil, mtu huyo atakuwa amepotea njia ya kutolea hukumu. Wanavyuoni hawa na wataalamu wa sheria wanasema, wewe ukiwa ni mtu ambaye lugha yenyewe ya ugoko, neno lenye maana zaidi ya moja unasema maana ni hiyo hiyo tu, ukiwa hivyo, wataalamu wa sheria wanasema mtu wa namna hii faqad dhalla sabil, huyo kapotea katika njia ya kutolea hukumu. Wanasema hivyo wanavyuoni. Kwa hiyo jichunge wewe sasa ulivyo na ujichunguze. Je, lugha yako inatosha au una nukuu nukuu ya watu? Kwa sababu kunukuu sio ilmu, ujue. Kunukuu, kuchukua maneno ya mtu fulani ya mtu fulani, amesema fulani, amesema fulani, sio ilmu hiyo. Huku ni kunukuu, mtu yoyote anaweza. Hata wewe maamumu alipokaa hapo unaweza kunukuu nukuu. Iwe utanukuu kwa Kiswahili ndio umenukuu hivyo, ukinukuu kwa Kiingereza ndio umenukuu hivyo, ukinukuu kwa Kiarabu ndio umenukuu hivyo, ukinukuu kwa Kichina, kwa Kiibrania na lugha yoyote ile ndio kunukuu. Kunukuu mtu yoyote anaweza, wala sio ilmu. Usimuone mtu anasema hii radi ya kiilmu, alafu radi ya kielimu yenyewe kala ibn fulani, kala ibn fulani, huko ni kunukuu nukuu, sio ilmu. Ilmu maana yake ni kufungua yale maalumati yaliyofungwa, unayachambua yale kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa taaluma, hiyo ndio inakuwa. Lakini kwa kuchukua tu amesema Ibn al-Jawz, amesema Ibn fulani, alafu ndio ilmu hiyo, huko ni kunukuu. Mtu yoyote anaweza. Mimi naweza, wewe unaweza, na yoyote, hata yule ambaye hajaingia madrasa kabisa anaweza, yoyote yule. Anachagua tu lugha gani ninukulie. Ninukuu kwa Kiswahili freshi tu, ninukuu kwa Kimakonde poa tu. Si ndio mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo kunukuu nukuu shekhe sio ilmu. Ilmu inatakiwa uchambue majambo bana, ndio tunaona yes, huyu mtu maarifa yapo. Hiyo kunukuu kasema fulani, kasema fulani, kasema fulani. Fulani si anasema kwa mtazamo wake jamani. Yeye amesoma aya kaielewa hivyo, akatoa tafsiri hiyo. Lakini kuna wakati unaweza ukaingia wewe katika fani ikakupa kitu kingine kizuri zaidi. Nitasema kitu kimoja hapa, nafikiri mtanielewa vizuri ndugu zangu, eh? Tunakwenda sawa. Kwa hiyo ukimwona mtu ana lugha ya ugoko, neno lenye maana nyingi anasema lina maana moja tu, wataalamu wa sheria wanasema huyu faqad dhalla sabil, amepotea njia ya hukumu na utafsiri wa mambo. Tena wasarat ahkamuhu bila bayanin, na anasema na zitakuwa hukumu zake haziendi sambamba na Qur'ani, kwa sababu bayani ni Qur'ani. Tunakwenda vizuri, haziendi sambamba na ukitaka kulijua hilo utaona. Nataka nitakutolea mfano kwa nini hukumu zake huyu mtu haziendi sambamba na Qur'ani, mtu ambaye anapita katika njia za bila kuwa na lugha ya Kiarabu. Kwa mfano, kuna mtu mmoja mimi nimewahi kumsikia akisema an-nidau ni ibada, nidaa ni ibada. Wakati huo huo anasema maneno haya, anatoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inayosema adduau huwal ibada, dua ni
Ibada.
Sasa hebu sikilizeni vizuri hapa. Kule anasema annidau huwa alibada. Hakuna hadithi ya Mtume hata moja ambayo inasema annidau huwa alibada. Hadithi ya Mtume ipo inasema adduau huwa alibada, dua, maombi ni ibada. Hakuna anayepinga na hilo wala analolikataza hilo, na anayeombwa ni mmoja wa pekee, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Sasa mtu huyu katika kutaka kutia nguvu yale majambo yake, yani ujanja ujanja wa kuungaunga ili atilie nguvu yale majambo yake, na hasa kwa watu wasiojielewa, wenye ilmu na maarifa, wala wasumbuki kabisa na mambo yale. Akasema, unaona hata Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam aliomba, wadhkur abdana Ayuba idhnada. Unaona idhnada, maombi haya. Akaleta pale maneno ya wanavyoni, miongoni mwa maneno haya anasema hina daa, hina daa. Sasa yeye akatafsiri wakati alipoomba. Sisi tunamwambia umekosea, kwa sababu neno daa au dua lina maana zaidi ya moja. Tunakwenda vizuri hapo? Ili neno aliposema mufassiri pale hina daa, anarudi katika maana ile ile ya asili iliyo ndani ya Qur'an, hina nada, wakati alipomnadia Mola wake, ndiyo maana hina daa. Daa inakuwa na fasiri ile ile ya kunadi, sio ya kuomba. Kwa nini? Na nitatoa kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, enyi ambao mlomuamini Mwenyezi Mungu, istajibu lillahi walirrasuli, mjibuni Mwenyezi Mungu, muitikieni Mwenyezi Mungu na mumuitikie Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idha daakum, watakapokuombeni dua, si ndio hivyo? Au watakapokuiteni, Watakapokuombeni dua Mungu na mtume, au watakapokuiteni. Idha daakum, watakapokuiteni. Kwa hiyo dua ina maana ya pili kwa maana ya uwito. Sisi tunakwenda vizuri? Wakati ina maana ya ibada kwa maana yani kumuomba Mwenyezi Mungu, wakati na sehemu nyingine kutokana na sentence jinsi inavyokuja, dua inakuwa ni uwito. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hina daa, hina nada, alipomwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si tunakwenda sawa sawa? Kwa lazima tuwe na maarifa ya lugha. Lakini neno dua au daa ni katika neno ambalo pia lina maana ya kualika. Lina maana ya kualika katika harusi na nini. Mtume anasema idha du'iya ahadukum ila alwalima falyajib, jamani, mmoja wenu anapoalikwa katika harusi aende. Tena falyajib, amesema hivyo, ajibu wito aende, ndio maana yake. Ukiitwa ukaalikwa katika harusi inatakiwa ufanyeje? Neno lile lile dua, idha du'iya, atapoalikwa, neno ndio hilo hilo dua. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wito, anasema Bwana Mtume Muhammad, idha daa ahadukum imra'atahu ila firashihi faabat fabata ghadibanun alaiha la'natiha almalaikatu hatta tusbiha. Mtume anasema mmoja wenu anapomwita au anapomwomba dua mkewe kitandani, anapomwomba dua, anapomwita. Kwa hiyo sio kila sehemu ukiona neno dua ni ibada. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema adduau, kuna alifu na lam, alifu lil ma'rifa, yani alifu na lam lil ma'rifa. Imeingia hii alifu na lam lil ma'rifa kwa sababu dua ni kitu special, ni kitu maalum. Tunakwenda vizuri eh? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiona mtu anataka kukufurisha watu kwa lugha ya ugoko, huyo ni tatizo. Na naamini watu wenye akili timamu wakifuatilia masomo haya watabaini mambo makubwa sana biidhnillah. Tusemeni insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Kwa hiyo mtu ambaye atakayetafsiri Qur'an au akatoa hukumu bila kuwa na ujuzi wa lugha ya Kiarabu, sarat ahkamuhu bila bayanin, hukumu zake zitakuwa zinakwenda mbali sana na Qur'ani. Atatoa za kichwani mwake mwenyewe, lakini haziendi sambamba na Qur'ani. Hata kama atasoma aya nyingi na akasoma hadithi nyingi, ukianza kuzipitia utaona hizo aya alizosoma, hadithi alizosoma, maelekezo ya wanavyoni aliyosomwa yanakwenda vingine na kilichokusudiwa ni kitu kingine. Ukishakosea msingi shekhe, basi jengo zima hamna kitu. Msingi wa neno maana yake halisi ya waliokusudia hujaipata, utapatiaje hukumu? Huwezi kupatia hukumu, utawatuhumu watu bila ya sababu katika mazingira kama haya. Si mnanielewa vizuri ndugu zangu? Msiwe hivyo nyinyi. Maana nyinyi ndio vijana mnaochipukia sasa. Wa awwalu ilmi fi maidani al-arabia, lakini na ilmu ya mwanzo katika nyanja za lugha ya Kiarabu an-nahwu. Kwanza lazima uwe na nahwu nzuri. Hii nahwu itakusaidia nini? Lidhabti awakhiri alkalimat, kwa ajili ya kudhibiti mwisho wa maneno. Nahwu inaangalia mwisho wa maneno. Kwa mfano, inapoingia harfu ya jarri, basi lazima jina linalokuja litakuwa majrur, litakuwa lina kasra. Tunakwenda sawa? Kama jina hilo halina udhuru. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo ilmu ya mwanzo katika ilmu za Kiarabu ni nini? Ni nahwu. Inatakiwa mtu ajue nahwu kwa ajili ya kudhibiti mwisho wa maneno, fi nadhmi alibarat, katika kupangilia sentence. Tunakwenda sawa? Ili upangilie sentence vizuri uwe na ilmu ya nahwu. Thumma sarfa, kisha ilmu ya sarfa. Baada ya kuijua nahwu, inachotakiwa ujue na sarfa, libinai lkalimat, kwa ajili ya kuyajenga maneno. Sarfa kazi yake inayatengeneza na kuyajenga maneno. Sasa wewe bina za maneno, namna ya ujenzi wa maneno hujui, alafu unataka kuanza kufasiri fasiri sheria, hii si hatari eh? Ndio maana hata pale idhnada lazima upatazame nada, aslul kalima nada, hadha fi'lu thulathi lmujarradi, tunajenga maneno hivi. Fazida fihi alifu lilmusharakati baina ithnaini baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara nada. Unaona mambo. Kwa lazima uwe na ilmu ya sarfa libinai lkalimat, kwa ajili ya kuyajenga maneno, fi tasarifi lmutafarria, katika mabadiliko ya neno na matawi yake hayo maneno yenyewe namna yalivyo. Tunakwenda sawa? Kwa lazima ujue hili neno limepita hatua ngapi mpaka limefika hapa lilipo, na katika kila hatua lilikuwa likipita linabadilika maana mpaka limefika hapa. Lazima uwe na ilmu ya tasarife. Tunakwenda vizuri eh? Sawa. Thumma yati ilmu albalagha, kisha baada hapo itakuja ilmu ya nini? Balagha. Sasa hapa ndipo mahala watu walipofeli. Thumma yati ilmu albalagha, kisha itakuja ilmu ya balagha. Balagha itakusaidia nini? Liikhraji lasrari min alaqati lkalimi fi nadhmi lmaani. Naona mambo hayo. Wanasema wataalamu kwamba ilmu lbalagha itakusaidia nini? Liikhraji lasrar, kwa ajili ya kuzitoa siri za maneno, min alaqati lkalim, kutokana na mahusiano ya maneno. Kwa hiyo pale tuliposema faaghithni, tukasema jamani, hapa kuna ijaz ambayo makusudio yake yamekusudiwa nini? Fakun sababa liighathati wakun sababa liijarati. Sawa, katika hali za namna hiyo ni kwa ajili ya kutoa asrari, siri za maneno, min alaqati lkalimi, kutokana na mahusiano ya maneno, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri eh? Tunakwenda sawasawa hapo? Sahihi kabisa. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, ukiona mtu anakwambia balagha hajui, alafu ndio bingwa kukufurisha, ataanza kukufuru yeye mwanzo. Yaani ilivyo kabisa, ukianza kutoa hukumu wakati maarifa ya wewe kutoa hukumu hivi, ukimuuliza ili mtu mpaka aanze kutoa hukumu kwa hukumu watu, inatakiwa apite katika nguzo ngapi? Unaweza ukacheka. Inatakiwa shuruti za wewe kutoa hukumu kumhukumu mtu, inatakiwa sharti hizo ziwe ngapi? Tatizo, utacheka shekhe. Mtu anachukua maneno ya wanavyoni huku Kule kule anasoma ndivyo sivyo, yanaingizwa mahala sipo, kwa sababu msingi ushakosewa. Jengo lazima liwe hamna kitu, jengo lazima liwe hamna kitu. Ipo kanuni katika sheria inasema, fama bunia ala alkharabi fahuwa kharab, chochote kile ambacho kimejengewa katika msingi ambao umeoza, basi nacho jengo lake zima pia litakuwa hakuna vile vile. Sisi tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukianza kutolea hukumu neno wakati wenye neno lao wanakwambia hatukukusudia hivyo, wewe ukawachongea kinyago ukasema ndivyo mlivyokusudia, maana yake unatengeneza hukumu katika kisicho kuwepo. Ndio kinachotokea. Mzee Rama ananielewa? Kuna mtu anajenga hukumu katika kitu ambacho hakipo. Yaani anajengea hukumu mawazo yake yeye mwenyewe. Hapa hii mawazo yako 1 2 3 4 ya kwake mwenyewe. Wenye jambo lao ukiwauliza wanakuambia si hatukusudii hivyo unafikiria wewe. Sisi tunakusudia kitu kingine kabisa. Lakini yale mawazo yake aliyoyajenga yeye mwenyewe ndio anayapatia tabu kuyatolea hukumu mawazo yake mwenyewe, akiwapachika watu kwamba haya ndio mawazo yao. Hivi kweli jamani, tusemeni tu ule ukweli. Nani alishawahi kwenda katika maulidi akafika pale katika maulidi akasimama mtu au watu wakaanza kusema jamani, sisi ni waja wa Mtume Muhammad, yeye ndiyo Mungu wetu, tuanze kumwabudu? Kuna mtu alishawahi kuona maulidi ya namna hiyo? Yupo?
Hakuna.
Sasa kama ikiwa ndivyo ilivyo, maana katika balagha kuna kanuni inaitwa al-khabar na insha. Wanasema fa in kana al-khabaru mutabiqan lilwaqi'i kana qailuhu sadiqan wa in kana ghaira mutabiqin lahu kana kadhiba. Wataalamu wa balagha wanasema habari zimegawanywa katika sehemu mbili. Kuna insha. Insha ni ile ambayo huwezi kusema kumwambia mtu kwamba hiyo ni kweli au uongo, huwezi kusema. Kwa mfano mtu akisema bana nitaenda kesho, wewe unawezaje kumwambia ni kweli au uongo? Hili neno lilivyokaa nitakwenda kesho, wewe utamwambiaje uongo kweli? Kwa sababu kesho haijafanyaje, huwezi kusema ni kweli au uongo mpaka ifike hiyo kesho tuone kaenda, tusema kweli kaenda, au hakwenda, tusema huyu muongo. Lazima iwe hivyo. Lakini habari ni ile ambayo unaweza kusema ni kweli au uongo, ndio habari inavyokuwa. Kwa mfano katika maulidi wanafanya shirki, wanafanya shirki. Shirki wanaofanya nini? Wanamwabudia Mtume Muhammadi, wanamuomba Mtume Muhammadi. Swali, kuna mtu alishawahi kufika pale katika maulidi akaona jamani, sasa tunaanza kitengo cha kumwomba Bwana Mtume Muhammad? Nani alishawahi kuona? Sasa wataalamu wa balagha wanasema fa in kana alkhabaru, ikiwa habari mutabiqan lilwaqi'i, zimefungamana na matukio, kana qailuhu sadiqan, msemaji atakuwa kasema kweli. Wa in kana ghaira mutabiqin la, ikiwa habari hazifungamani na matukio, kana qailuhu kadhiban, msemaji kasema uongo. Kwa kuwa hakuna maulidi yoyote Zanzibar watu waliofanya hivyo, hakuna maulidi yoyote bara watu waliofanya hivyo, basi msemi anayepakazia ushirikina katika maulidi ni muongo kwa mujibu wa sheria. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo lazima mtu asome balagha kwa kujua siri za maneno kutokana na mahusiano ya maneno fi nadhmi maani, katika mpangilio wa maana. Ili ujue mpangilio wa maana hapa imekusudiwa nini, lazima uwe na balagha. Kama huna balagha utachorachora ovyo ovyo na utakufurisha watu, wakati kafiri ni we mwenyewe. Tunakwenda sawa? Tena bibadii libarat, kwa uzuri wa zile sentensi. Katika balagha kuna vitu vinne, kuna fani nne. Kuna balagha yenyewe tunaita fusha, na kuna bayani, na kuna maani, na kuna badii. Katika balagha uwe na fani hizo. Balagha yenyewe fusha hiyo, bayani, maani na badii. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Ujaenda huko mbele ukakutana fani ya arudh, mufaalatun mufaalatun faula, hatari ya mambo.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo mimi nikuhusieni vijana wangu, mjitahidi sana kusoma. Kusoma ndio kitu kizuri, lakini wakati unasoma mwambie sana Mwenyezi Mungu akuruzuku ufahamu. Tunakwenda vizuri eh? Ufahamu ndio kitu kikubwa zaidi. Ukisoma ukaishia kusoma bila kufahamu ni hatari, utakuwa fitna katika dunia, kwa sababu umesoma afu haujafahamu, ni fitna duniani katika mazingira kama haya. Alafu unatembea kifua mbele, mimi ndio mwanachuoni mkubwa, hakuna yoyote Afrika Mashariki na Kati. Wewe uliona wapi vitu vya namna hiyo? Eh? Ali ibn Sayyidina Abi Bakari ni Siddiq ana maneno anasema, man qala ana alimun fahuwa jahil. Anasema mtu yoyote ukimwona anajigamba mimi nina elimu kubwa, jua mjinga huyo. Nani huyo? Jahil, murakkabu tena. Hakuna mtu mwenye elimu anaweza kuwa hivyo. Yaani wewe unachotakiwa utoe alama za ilmu watu wazione. Na ilmu sio kunukuu. Na hapa narudia tena kwa mara ya mwisho, ilmu sio kunukuu. Amesema shekhi fulani, amesema shekhi fulani, eti ndo ilmu. Hizo ni nukuu. Ilmu tunataka tuone katika yale maneno ya shekhi fulani vimeingia nini vinavyobainisha usahihi wa hayo maneno kwa mujibu wa ala. Hizi si ndio ala zenyewe zinazotafsiri sheria? Tuone ala katika hayo maneno, ingiza ala tuzione, ndio tutasema huyu kweli kapita kiilmu. Lakini kwa kunukuu mtu yote anaweza. Wallahi nakwambia Mkristo anaweza kunukuu hayo maneno naweka wewe, kala Ibn Taymiyyah, kala Ibn nani, Mkristo anaweza kunukuu hivyo hivyo unavyonukuu wewe. Mpagani anaweza kunukuu, asio na dini anaweza kunukuu, asiyosoma hata alifu anaweza kunukuu. Sasa kwani kunukuu ni tabu? Tena kunukuu kwenyewe kwa kugugo, mbona rahisi sana. Si mtu anaandika tu eh? Na nataka maneno ya Ibn Taymiyyah yanayozungumzia neno ighatha, yatakuja kwa lugha yoyote atakayotaka yeye atayapata. Ndio elimu sasa hiyo. Na mtu sasa ana elimu kubwa, ana elimu, ndio elimu hiyo kweli. Kama imefikia wakati elimu ndio hiyo. Hatari sana. Ndio mtu mmoja, namalizia mzee Ahmadi, mtu mmoja alisema maneno makubwa sana. Inasema in kana taari alhadara au hadara, ikiwa kule kukaa uchi ndio nini, ndio maendeleo yenyewe, fahanian lilhayawanat, basi pongezi kwa wanyama wote. Si mmenielewa? Ikiwa kukaa uchi kwa watu ndio maendeleo yenyewe ya dunia jinsi ilivyo, basi pongezi kwa wanyama. Nani kamuona mnyama yoyote kavaa nguo? Nani? Basi tuwapongeze wale, kwa sababu wao ndio wameendelea zaidi kuliko sisi. Maana yake nini? Ikiwa kama ilmu yenyewe ndio hii ya amesema fulani, amesema fulani, ya kunukuu nukuu, basi pongezi kwa wale Mayahudi ambao waliofanya mambo ya maajabu zaidi kupita katika hali za namna hiyo. Ilmu sio hivyo. Ilmu inapokuja aya, tunataka utuchambulie hiyo aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshushia Bwana Mtume Muhammad, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaqi. Tunaweka rumuzul ilmi hapa, tunaweka mstari, tunaanza na alama za ilmu. Alaqi, ameumbwa mwanadamu kutokana na pande la damu. Pande la damu linapatikanaje? Hapa sasa tunaanza kuingia, ndio ilmu hiyo sasa. Tunaingiaje? Tunabaini kwamba kuna vitu vinavyoitwa nutfa. Nutfa ni mbegu za kiume. Katika mbegu za kiume kuna vitu vinavyoitwa hayawanatul manawi, kuna chromosome. Zile chromosome zinapokwenda, kuna vitu vinavyoitwa buwaidhatun nadhija, yai liloiva. Hawa kwanza wanaanza kuogelea katika tayarun maiyun mukawwanun min ifrazati lmanawi ila habli lmanawi. Hawa wanaanza kuogelea katika ule ute katika sehemu za kike kuelekea katika sehemu ya yai liloiva lilotoka katika sehemu ya uzalishwaji wa mayai likaja kusubiria pale. Baada ya kufika pale, ikigonga katika ile sehemu, kwa maana katika lile gamba la lile yai, Inatema vitu vinavyoitwa nini? Al-enzimat, enzyme. Enzyme inaozesha pale, alafu yule hayawanatul manawi anaingia, lile yai linajifunga, ngozi inakuwa ngumu, linaanza safari ya kurejea katika sehemu inayoitwa alaka, katika sehemu ya tumbo la mwanamama, katika mazingira kama haya. Hii ndio ilmu ujue. Hii ndio nini? Sio kunukunukuu tu. Kasema shehe fulani, kasema shehe fulani, neno hili, neno hili, kasema shehe fulani, kakusemea neno hilo kwa hapo katika jambo lake husika. Kwa maswala ya nukuu nukuu sio ilmu. Wewe jitoe akili ujifanye kwamba eti nukuu ndio ilmu, ukose kusoma kwa ujinga. Hii hayo ndio mambo jinsi yalivyo. Kuna mtu jahilun wa yuridu an yakuna akhar jahila. Kuna mtu yeye ni mjinga, alafu anataka na wengine wawe wajinga kama yeye. Hivi kweli si hatari? Hata akili hazifunguki jamani. Ifike mahala inshallah biidhnillah. Na mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soma kitabu Al-Kafi fil Balagha inshallah.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.